Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa TunduLissu amefanya mikutano mikubwa ya kampeni katika wilaya za Urambo na manispaa ya Tabora pamoja na mikutano mingine 7 ya njiani. Kutoka mkoani Tabora, Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Safari ya Mheshimiwa TunduLissu kusaka kura za urais akitokea mkoani Simiyu inamfikisha katika uwanja wa shule ya msingi Extended mjini Urambo majira ya saa 8:40 mchana kwa mapokezi ya kishindo yaliyoongozwa na vijana waendesha pikipiki za abiria maarufu bodaboda pamoja na baadhi ya kina mama waliokuwa wamejitwisha ndoo tupu za maji kichwani kuashiria tatizo kubwa la maji katika mji huo.
Kuna shida ya maji kama nilivyosema, nchi nzima, nchi nzima, na kila mtu. Nimeona bango hapa mnasema hivi, rais tutatulie nini? Rais wetu tutatulie kero ya maji Urambo. Kila mtu anaomba, rais wetu tunaomba, rais wetu tunaomba. Nchi hii tumegeuzwa wote omba omba.
Katika baadhi ya maeneo alikosimamishwa na wananchi akiwa njiani kuelekea Urambo, mgombea urais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi kuwafuta machozi wananchi waliokuwa wanaishi jirani na mgodi wa dhahabu wa Lusu wilayani Nzega, ambao amedai walipokwa haki zao miaka kadhaa iliyopita.
Na nawaomba mnichague kwa sababu moja tu, katika sababu zote nitakuwa rais atakayesimamia haki zenu, atakayesimamia haki zenu. Nchi hii imekuwa na unyang'anyi sana. Ukiingia na ng'ombe wako hifadhi, nimetoka huko kwingine, watu wameumizwa sana. Wafugaji wamenyang'anywa mifugo yao. Tutatengeneza nchi ili kila mmoja wetu apatiwe haki yake, sawa?
Baada ya mgombea urais huyo anayepeperusha bendera ya Chadema katika uchaguzi mkuu huu kupanda jukwani kwa ajili ya kuomba kura kutoka kwa wananchi wa Urambo, Mheshimiwa TunduLissu ameahidi kutatua changamoto za wakulima wa zao la tumbaku kutokana na anguko la bei ya zao hilo ambalo miaka kadhaa iliyopita lilikuwa ni neema kwa wakulima.
Ili bei ya tumbaku ipande, lazima tutatue hili tatizo la kodi. Tuwapunguzie kodi, tuwapunguzie kodi hao wanaonunua tumbaku, wenye viwanda, wanunuzi wa kwenu hao, sawa? Tukiwapunguzia kodi hawatakuwa na mzigo mkubwa walionao leo. Halafu wakija, kwa sababu kodi imepungua, tutawaambia sasa kanunue pamba, kanunue tumbaku kwa bei ambayo italeta faida kwa mkulima.
Hawa ni wananchi wa manispaa ya Tabora mkoani Tabora wakiimba na kucheza baada ya kusikiliza sera za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa TunduLissu. Nikiripoti kutoka viwanja vya shule sekondari Uyui, manispaa ya Tabora mkoani Tabora, naitwa Mabere Makubi wa ITV.